Malala mmoja ndiye alibeba Mudavadi akapeleka kwa Ruto, akabeba Wetangula kama source akapeleka. Ameingilia mambo. Mimi nataka niambie Natembeya hapa kwa bunge, Natembeya, ulianza hiyo kitu mzuri, lakini maconmen wamekuzingira hapo. Kuna watu walikuwa hapo wawili, wale naweza ongea. Natembeya na Totoshi Manyoni, hao ndio watu wako na msimamo. Na Mr. Speaker,
So Nuru, unamaanisha Malala na Rashid Echesa ni bro anatoka wapi?
Kakamega, we unatoka Busia, mimi natoka Kakamega. Rashidi mimi nimepakana na yeye. Malala anatoka huko kwa Khalwale. Mimi najua Malala ni broker. Yeye ndiye Malala alibeba nani, kuna mbunge anaitwa Posho. Alibeba Posho the same time akapeleka Posho kwa Ruto, the same time anatoa Posho akapeleka tena jamaa mwingine huko nyumbani.
So Nuru na
Posho amepewa 100, tena yule anapewa 100. Kwa watu wawili Malala alikula tuani. Mimi namjua. Na viongozi wa Western mimi nawajua, Mr. Speaker.
especially wa Kakamega.
Mimi na wakaka mimi nawajua. Pale kulikuwa kutengeneza mileage, Malala alikuwa anatengeneza pesa pale. And Mr. Speaker, mimi nataka niseme, niambie Waluhya. Unajua nimeona pale ni kama waliweka Raila Odinga mkutano. Na hakukuwa na mtu wa kuwakosoa. Na mimi ningeenda hapo ningewakosoa. Ati wanasema Raila Odinga amekuwa nje, amekuwa nje, ameenda amepewa CS 4. Sasa mimi nauliza ndugu yangu Natembeya. Natembeya ndiye aliongea hivyo. Ati Mudavadi amepewa ngapi? Wetangula amepewa ngapi? Natembeya inafaa ajue Raila ni nani. Kwanza hiyo ndio kitu ya kwanza. Inafaa ujue Natembeya, who is Raila in this Kenya? Who is Raila? Ndio uanze kudemand hizo position. Mnasema ati Mudavadi anasemanga yeye ni number 3, Wetangula namba, yani ni Waluhya wawili, lakini Mudavadi anasema yeye number 3, Wetangula pia number 3. Akili punguani hiyo na akili punguani. Wewe unasema ni kama tuko mimi wewe na mimi ndugu yangu. Mimi nasema niko 3, pia wewe uko 3. Mlipewa ngapi? Mr. Speaker,
Sasa hapo makosa yanatembea iko wapi?
makosa yanatembea ni hii. Ndio na nilikuwa nakuja kukuelimisha. Makosa yanatembea ni kukosa kujua ya kwamba Raila Odinga alipata kura milioni 7 na upuzi. Mudavadi alisimama akapata 400,000. 400 na anasema walio wako 8 point million.
Na ni Kenya mzima 400.
Na ni Kenya mzima, county 47 umepata kura 400,000.
Hata Wajackoyah ni mzuri.
County 47 wewe ni kinara, umepata kura 400,000. Raila mwenye anaweka kwa mdomo, hakuna siku Raila alipata kura chini ya milioni 7. Kila mwaka anapatanga hiyo kura. Na Raila Odinga hata ukienda Mombasa wanajua Raila Odinga ni nani. Mudavadi ukitoa hapa upeleke Turkana, nani anajua Mudavadi? Beba Wetangula peleka Isiolo, nani anajua Wetangula? Hata wacha hivyo, chukua Babu Owino weka kwa stage ya Isiolo. Chukua nani Wetangula weka kwa stage ya Garissa, nani atakuwa na watu wengi? Wetangula atampita tu kama mpita njia, hajulikani. Babu Owino is the best. So Mudavadi na Raila ni kama usiku na mchana. Ndio unaona Wajaluo, mimi napendanga Wajaluo. Hata tukianza kwa hii bunge, watu wangani wananipiganga vita hapa? Waluhya. Wajaluo wamekuwa unit. Waluhya ndio wananipiga hapa vita sana. Huwezi sema unataka kitu uwekewe kwa meza kama mko unit. Lazima mtengeneze unit.
Unit.
Sasa kule kaka Western kuna kwa kaunti 5, kila kaunti na kinara, kila kaunti na kinara. Ruto ataita nani awache nani? Ruto akiita Mudavadi, Cleophas Malala ametokea. Ruto akiita Natembeya, Eugene ametokea. Akiita Otuoma, Oparanya ametokea.
But wewe mwenyewe umesema
Wajackoyah.
Utaita watu wangapi?
Nuru, wewe umesema hiyo issue yote inaletwa na watu wa Kakamega.
Ndio nimekuambia Mr.
Mabroka wa Kakamega.
Speaker, Mr. Speaker, for information, sisi kama Waluhya lazima tujiulize nani aliyotoroka, especially watu wa Kakamega,
Especially wa Kakamega.
Si ni Raila?
nani aliyowaroga?
Raila.
Kwa sababu Mr. Speaker, yes, Tuko na kura 8 point something, inaendanga wapi? Tunadharau Wakamba wetu hapa, wako wachache 1.8, lakini Mkamba Kalonzo akisema right right wote, lakini hizi kura za Mluya milioni 8 hazitawahi, labda mimi ndio nitakuja kuwanyorosha.
Sawa. Maliza, maliza.
Lakini hii kizazi yenye iko, Mr. Speaker, tusidanganyani ati Mudavadi, Wetangula watapanga Waluya. Mtu mwenye angejaribu kupanga Waluya na wamemkata shortcut, ninatembea. Natembeya ndiye alikuwa amekuja na force ya kutengeneza Mluya, lakini venye Natembeya ameingizwa na mabroka Luwere, hiyo Luwere,
Liwere Nyasaye
Mabroka kutoka wapi?
mabroka kutoka Kakamega Luwere,
amulinde.
Taja mabroka wawili.
Cleophas Malala, Rashid Echesa.
Yes.
Na unajua hao watu wanajifanyanga ati ni maguni, atukiongelesha hao vibaya wanakutoa kwa nyumba.
Kutoka Kakamega ka?
Kujeni mjaribu muone, yo mtajua pia mimi niko na makende yangu kwa nguo.
Hawezi kutishia.
Mimi sitishwangwi.
So number 1 7 hours.
Leo umekuwa mwaminifu mwana wa Mungu kuanzia asubuhi mpaka jioni ya leo. Wengi wametamani kuona jioni ya leo lakini wajaona. Na sisi ambao tumeona jioni ya leo ambayo inapendeza, ambayo imebeba furaha na tabasamu, mwana wa Mungu, sio ya kwamba ati sisi tumeweza kukutendea mambo ya ajabu, bali sisi tunapotembea huenda tunasengenya, huenda tunatenda mambo ambayo haikufurahishi, lakini kwa sababu ya neema yako mwana wa Mungu umetujalia. Tunakushukuru, tunajikabidhi mikononi mwako. Familia zetu zote Bwana wako chini ya ulinzi wako. Ndoa zetu zote ziko chini ya ulinzi wako. Wazazi wetu wako chini ya ulinzi wako. Mandugu zetu wote wako chini ya ulinzi wako. Bila kusahau bunge la mwananchi Kenya mzima, mwana wa Mungu, tuko chini ya ulinzi wako. Chochote ambacho tunaongea katika hii bunge Bwana, usiweke shetani asije akaweka maneno yake kwa midomo zetu, bali ushuke na ukapatie hekima na maarifa ya kufafanua siasa. Asante, maana tunaenda kukubalika kwa ulimwengu mzima na kimataifa. Mwana Mungu, hatutakuwa tu hapa, bali utapanua mipaka zetu. Tunahitaji kupanuliwa wale ambao hawana kazi. Hii mwezi mwana wa Mungu ndio mwezi wanapata ajira. Asante, maana tunakutukuza, tunakuinua, bila kusahau viongozi ambao wako sehemu ya upinzani. Babu Owino, mwana wa Mungu, na mikononi mwako mpatie neema, mpatie kibali. Yeye ndiye anaweza kuwa Solomon ama Daudi wa hii nchi. Asante, maana unaenda kumpigania mahali alipo pamoja na familia yake. Bwana, tunaiweka chini ya ulinzi wako. Asante, maana unaenda kutenda miujiza na unaenda kutembea na viongozi wote, wale ambao wako upinzani kama sisi na wale ambao wako kwa serikali. Bwana, hatujui senda itakuwa wapi, lakini tunajua mwana wa Mungu, chochote tutataka utatupea, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiwa nimeamini. Na Mr. Speaker, pamoja na bunge la mwananchi pamoja na watu wa media, nahitaji support. Mtoto amejichajiwa leo na bili imekuja 250,000. So naomba mashabiki wangu wale ambao walikuwa wananisupport upande wa dawa, msichoke, mnisupport huyo mtoto atoke, sababu nimekuwa huko leo na akajistajiwa na bill total imekuja, kwa sababu amekaa huko mwezi mmoja na wiki 3, bill imekuja 250,000. So naomba Mr. Speaker, tutatengeneza hapa mchango kidogo, tuweka dugudugu na watu wangu pia wa social media. Najua niko na till, ile till mlikuwa mnatumia, mzidi kutumia. Till yangu ni 45 42 254, bila kusahau 45 42 254. Mnisupport tung'ang'ani ile huyo mtoto kwa sababu amepata nafuu, wamemwandikia clinic, after 2 weeks atakuwa anaenda check up kuangaliwa hiyo mambo yake ya figo mpaka sirudi sawa. Walikuwa wamesema akae huko mpaka Januari, lakini nimekataa. Kama ni miezi 2 na hiyo bili imekuja hivyo na ingefika Januari. So naomba support yenu Wakenya wote mahali walipo, mnisupport huyo kijana atoke, kwa sababu ako na nafuu, anaweza cheza, anaweza fanya mambo yake.
So kliniki tu ndio nita maintain kila after tarehe 16 wameniambia niwe na tengeneza 15,000. So sijui kama nita make, but tutaomba Mungu pesa itafunguka na nitakuwa na make. At least naweza appreciate saa hii mtoto ako sawa. Na nashukuru pia bunge la mwananchi mlinipatia hapa mchango ya 52,000. I think pesa yote ilikuja 60 na wakafanya fanya mambo ya kukata mitambo kwa sababu tulikomboa nini na nini, ikabaki 52. So nashukuru bunge la mwananchi. So pia ni tukikuja hii fundraising, mweke up wale ambao wananisupport, mnisupport. Wale pia wanaweza anza kuweka kwa sahi kwa till, naweza weka tu. Till yangu iko open 52 45 42 254. So guys, mnisupport. And Mr. Speaker, hapo ni.